Naam mtazamaji bwana, leo tuko hapa na huyu unayemwona hapo mbele yako ndiye mlinzi wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana, tunataka tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni. Bila shaka utakuwa umekutana na video ambazo zinamuonyesha mtu mzima Harmonize ametimbiwa na maaskari. Bwana, sio maaskari, nazungumzia wanajeshi kabisa. Wametimba nyumbani kwa Harmonize, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wanatamani kujua. Hakijashtua, ni kitu ambacho hakijashtua watu, hakijatisha watu kwa sababu tumeona kabisa kwamba walikuwa wako very friendly, yani walikuja kwa ajili ya amani kabisa, wamepeana mpaka mikono na Harmonize alikuwa pia na mameneja na vitu vingine kama hivyo, wamepiga picha ya pamoja, ni kitu kizuri. Sasa tuko naye hapa mlinzi, tumeamua tufunge safari chap chap mpaka hapa nyumbani kwa Harmonize kwa ajili ya kuzungumza na mlinzi mwenyewe bwana, huku Salasala. Tumeamua tuje huku spidi kabisa kwa ajili ya kuzungumza naye ili atupe, maana yeye pia ni shuhuda muda wote yuko hapa. Bwana, mambo vipi bwana?
Bwana safi, habari yako bwana?
Safi kabisa, pole sana na kazi.
Ah, pole nawe bwana ndugu yangu.
Bwana, safi sana. Naam. Bwana, kwanza kabisa hebu ungetuambia kwanza mazingira yako ya kazi. We ni muda gani labda unapata nafasi ya kupumzika, muda gani unakopo kazini na vitu vingine kama hivyo?
Ah, mimi hapa niko muda wote kuanzia asubuhi mpaka usiku, yani niko hapa 24 hours ama Waswahili wanasema masaa 24, kwa sababu nipo getini hapa nafanya kazi ya kufungua geti muda wote. Ndio.
Naam, unasema kwamba uko hapa 24 hours, labda una muda ambao labda una familia au una muda wako kidogo na pia huwaga unapumzika.
Ah, familia ninayo na ninapataga hofu yangu kwa sababu hapa tuko watu wawili. Ehe, kwa hiyo tunapokezana pokezana. Ndio.
Una shift ya.
Ndio.
Naam, na pia vile vile katika kazi yako hii labda changamoto ambazo umekutana nazo ni zipi?
Ah, changamoto ni nyingi sana kwa sababu inabidi uwe muda wote uwe macho. Unajua kazi ya ulinzi haipaswi uwe unalala. Muda wote unabidi uwe macho kwa sababu mabosi wanatoka muda wote. Kuna muda wa mchana, muda wa usiku na sometimes wanaenda kwenye show, kuna kurudi usiku wa manane. Kwa hiyo unabidi uwe makini na uwe very sana makini. Ndio.
Na labda imesha kutokea labda mashabiki wanakujaga hapa kutaka kumuona Harmonize, kutaka kupiga naye picha, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize ni mtu maarufu sana na baadhi ya watu wengi sana wanafahamu sehemu anayoishi. Je, imesha kutokea usumbufu kama huo?
Ah, usumbufu kama huo umetokea mara nyingi sana na hiyo ndio changamoto tunaweza nikasema ni kubwa kwa sababu wakazi wa hapa wa Salasala wanafahamu hapa anapoishi Harmonize. Kwa hiyo kuna muda mwingi mashabiki wanaamua kuja hapa nyumbani. Ingawa Harmonize hata akiwa yupo wanakuja hapa, wakiona magari imepita huko wanakuja hapa, wanataka kupiga picha na Harmonize na vitu kama hivyo. Lakini mimi kwa kuwa ni ndio kazi yangu hapa getini na kuhakikisha usalama wa nje na usalama wa ndani wa eneo hili, basi nahakikisha kwamba bosi hapati madhara yoyote na asumbuliwi na mtu yoyote akiwa nyumbani kwake. Ndio.
Naam, labda moment moja ambayo hutoweza kusahau kutoka kwa Harmonize. Harmonize bwana amefanya kitu gani ambacho kwako wewe yani kama mlinzi wake ambacho huwezi kusahau? Kwa sababu tumeona wapiga picha wamepewa magari, wafanyakazi wenzie anawapa magari, wasanii na vitu vingine kama hivyo. Kuna watu wanapewa fedha, mashabiki wanafanyiwa baadhi ya vitu ambavyo ni unique sana. Je, kwa upande wako wewe kama mfanyakazi hapa getini kwa Harmonize, yeye amesha kufanya kipi kwako wewe?
Kwa kuwa huyu ni bosi wangu na niko naye hapa muda mrefu sana. Niko hapa naye muda mrefu sana. Tumetokea kule Mbezi Beach na tukamia Port Salasala. Na kama unavyojua Harmonize ni mtu peace. Ana ile roho ya kukunja. Kama unakumbuka vizuri, huyu dada wa kazi wa ndani Zuena, mpishi wake huyu, huwa anatupikia sisi na yeye anampikia pia vile vile, lakini aliyojua mambo mengi na unafahamu kwamba alishaidiwa kujengewa nyumba na sasa hivi nyumba iko katika mazingira mazuri, na sisi kama wanafamilia wa hapa tulipelekwa tukaiona. Na mimi kuna vitu baadhi ameniahidi kupitia kazi yangu ya ulinzi wa hapa getini, siwezi kuvisema hapa, lakini vipo vitu ambavyo ameniahidi. Ndio.
Na pia vile vile sasa tukija kwenye upande wa mazingira, mahusiano ya wewe na wafanyakazi wenzio hapo akina Zuena kama hivyo, mahusiano yako vipi labda?
Mahusiano ya hapa tunaishi kama familia moja, ingawa kila mtu ana kazi yake, lakini tunaishi kama familia moja. Yaani Harmonize yeye kaeka upendo katika nyumba yake kwamba mlinzi wa getini ni kazi yake, lakini heshima na upendo uko pale pale, kwamba Zuena ananijali mimi na namjali bosi wake Harmonize. Kwa hiyo hapa tunaishi vizuri kabisa.
Kila mtu anafanya kazi yake na kila mtu anaheshimu kazi ya mwenzie. Ndio.
Na pia vile vile kitu ambacho una enjoy sana katika kazi yako ni kipi sana sana?
Bwana, mimi kitu ambacho nakienjoy kabisa tangia Kajala amerudi nyumbani hapa, na enjoy sana kuona wakiwa pamoja. Na enjoy sana sana kwa kweli. Ingawa furaha yangu bado haijakamilika pindi tu nitapomwona Kajala, Harmonize na Paula. Hapo na mimi ndo furaha yangu itakayokamilika zaidi.
Wewe kama mlinzi wa Harmonize, kitu ambacho una enjoy ni kumuona Harmonize akiwa na furaha na Kajala.
Bwana, anafurahi sana kwa sababu yule ni bosi wangu bwana. Furaha yake akiwa na furaha na sisi tunafurahi pia. Unajua kuna zile akiwa anatoka bwana akiwa amefurahi bwana. Bwana 10,000 bwana, 20,000 bwana, hii itakusaidia bwana, utafuta sigara bwana. Kwa hiyo unaona kabisa furaha yake inakusaidia na wewe kupata vitu tofauti tofauti. Inakuongezea kidogo kipato. Kwa hiyo mimi ninavyoona furaha yake kwa Kajala pale, na mimi naifurahi kweli kweli yani, kwa sababu na mimi mambo yangu yanaenda kifamilia nyumbani, nashukuru Mungu. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo namuonaje Harmonize sasa hivi na zamani? Labda sasa hivi, zamani wakati Kajala hayupo, labda alikuwa kuna attitude imebadilika, labda na hasira na vitu vingine kama hivyo, tofauti na sasa hivi akiwa Kajala hayupo.
Kwa kubadilika amebadilika kwa asilimia kubwa sana. Ingawa tu sio kwamba kwa hasira, hapana, ila tu muonekano wake na jinsi anavyotuenda sisi. Yaani ile heshima na ule upendo umezidi maradufu. Unajua kwa sababu furaha yake imerudi nyumbani. Sasa utaona kabisa kwamba mtu akiwa na furaha atakufanyia wema wewe mlinzi wake ama mtu wake nyumbani mara mbili, kwa sababu furaha yake imerudi nyumbani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na mimi nafurahi kweli kuona kwa pamoja, nafurahi sana sana. Ndio.
Bwana, kwanza kabisa tumezungumzia issue ya shemeji ambaye ni Kajala Frida Masanja. Ukiwa kama mlinzi bwana hapa, kuna siku labda maisha kutokea labda kuna wahalifu washai kutaka kuingia hapa kufanya vitu fulani hivi fujo, mambo yakawa yembe, sio ukawatuliza?
Hizo zipo. Hizo zipo sababu hapa na hili gongo na hii lungu, lakini pia vile vile na chombo cha moto. Kwa hiyo ukijichanganya.
Naam, umezungumzia issue ya silaha zako.
Ndio. Mimi kama nilivyokuambia kwamba na silaha hii unayoiona hapa ni lungu, lakini ukiachilia mbali nina chombo cha moto, yani nina silaha ya moto. Kwa hiyo mtu akijichanganya kugusa familia yangu, yani kugusa sehemu yangu, kazi yangu, tunaanza na hii hapa kwanza. Kama tunaanza na hii, ukiona tumeona umetuzidi, basi tunachomoa mashine. Ndio.
Na labda wewe mwenyewe qualification zako za ku qualify kuwa mlinzi hapa wa msanii mkubwa kama huyu Harmonize. Unajua ukizungumzia Harmonize unazungumzia moja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika. Wewe qualification zako ambazo zimekupatia hii kazi ni zipi?
Cha kwanza kabisa lazima uwe na elimu kidogo kuanzia kidato cha 4. Kwa sababu wanaingia watu tofauti tofauti, unajua eh? Kwa hiyo lazima uwe na elimu kidato cha 4 ili mradi uweze kuongea na watu vizuri. Uweze kuongea na watu vizuri kwa sababu kuna baadhi ya wageni hapa naingia Waswahili na mataifa mengine. Unaona? Kwa hiyo lazima uanze kidato cha 4 cha kwanza, lakini cha pili lazima upitie katika vyombo ama sehemu ambazo zinatoa mafunzo kwa ajili ya kulinda mtu na kulinda mali. Ndio. Ndio.
Naam. Tumezungumzia hilo swala pia na labda kuna siku ambayo labda umeshawahi kufanya kosa labda au ushawahi kumruhusu mtu aingie bila idhini ya bosi wako, yani moment ambayo kidogo huwezi kuisahau kati yako wewe na Harmonize ni ipi sana sana?
Kwamba ukizungumzia moment ambazo siwezi kuzisahau bwana, ziko nyingi ila zinatofautiana ukubwa. Kuna moja ilikuwa ni kubwa zaidi kwamba kuna siku bwana, kuna dada alijifanya yeye ndio Kajala. Na amefanya kweli kweli na Kajala, na mimi nilimuona hapa, alikuja nyumbani hapa, kaja na gari yake bwana, akashusha kioo, nikamwambia shusha, nikafanya utaratibu wangu wa kazi, nikakagua gari kama kawaida. Sasa nilivyoangalia hivi nikaona Kajala, ilikuwa ni mida ya jioni, basi nikamruhusu. Kwa hiyo bwana alikuwa sio Kajala bwana. Alikuwa ni mtu ambaye anafanana na Kajala. Kwa hiyo ikavyoingia ndani bwana, ilikuwa shida kidogo. Ilikuwa shida kwenye kumtoa, sababu kwenye kumtoa dada alikuwa hapo mbishi, anataka kuona na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize akaniambia niwe makini zaidi, nisiangalia tu kwa haraka. Ndio.
Tumeona kwamba una experience gani, labda kitu kingine ambacho watu wangetamani kufahamu watazamaji ni kwamba una experience gani, ni una muda gani ukiwa unafanya kazi hapa na Harmonize?
Kama nilivyokuambia kwamba mimi nimetoka na Harmonize tangia Mbezi Beach kule mpaka hapa Salasala. Kwa hiyo utaweza kugundua kwamba nina muda gani na Harmonize. Nina muda mrefu kidogo. Na sisi hapa tuko wawili tu. Tangia Harmonize ameanza kuwa Harmonize tuko wawili tu. Ndio.
Na labda kuna ukiachana na wewe hapa, ukiwa unafanya kazi yako, labda una ushirikiano na nani sana sana, yani labda ushirikiano na majirani, serikali ya mtaa, jeshi la polisi na vitu vingine kama hivyo, kuna connection yoyote kwa ajili ya kurahisisha wewe kazi yako?
Connection ipo kwa sababu hata hapo unavyoona nipo getini, kuna kibanda changu kipo hapa, kuna namba za serikali wa mtaa, lakini mwenyekiti, lakini pia vile vile ukiachilia mbali serikali ya mtaa, kuna namba zile za haraka za jeshi za polisi, kwa sababu kuna uwezo watu kwa kuzidi uwezo, kwa lazima upige simu haraka kwa vyombo vya sheria. Ndio.
Na pia vile vile kitu kingine bwana ambacho tungependa kufahamu ukiwa kama mlinzi wa Harmonize Konde Boy, bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wanadhani watakuwa wanatamani sana kupata at least hata hii kazi yako wewe. Je, wewe ulikuwa ni shabiki wa Harmonize tokea kabla hujaanza kufanya naye kazi au wewe ulikuwa ni shabiki wa wasanii wengine labda, na ungetutajia ni msanii gani ambaye wewe unamkubali?
Labda nianze kuambia kwamba mimi msanii ambaye namkubali bwana kiukweli kabisa mimi ni Konde Boy. Tangia yuko WCB kule since ilikuwa ni mwaka 2019 nakumbuka alikuwa anatoka pale ana sign out WCB. Niliumia kiukweli kwa sababu niliona kwamba msanii wangu anaenda kupotea, lakini kama Mungu ameweza kusema peke yake na nimefurahi kuona hivyo mpaka hivi leo anasimama vizuri. Ndio.
Labda ukiwa kama mlinzi bwana wa Harmonize na wewe pia nadhani bila shaka utakuwa na kama ulivyosema kwamba wewe ni shabiki wa Harmonize, labda ni ngoma gani ambayo wewe unaikubali zaidi kutoka kwake Harmonize?
Cha kwanza kabisa ngoma ambayo mimi nakubali bwana Ticha Konde. Alafu ya pili bwana ambayo naikubali sana hii nyimbo ambayo imetoka ambayo ni kionjo hichi. Ingawa unaona sisi ambao tuko hapa getini na tuko hapa ndani, tuna muda mwingi sana kusikiza vionjo vionjo hivi. Kuna muda tunaibiaibia kidogo, unaingia kwa nani kwa kidogo studio pale, unasikiza vionjo ambavyo Harmonize anaviandaa kwa ajili ya watu. Kwa hii bwana Umeloa hii bwana ni ngoma moja kali sana. Nadhani utakuwa umeisikia mwenyewe. Ndio.
Wewe ukiwa kama mlinzi hapa wa Harmonize, kila muda nadhani unaisikia ngoma ya Umeloa. Na juzi tuliona Harmonize pale alikuwa anacheza na mpenzi wake, mchumba wake kwa sababu kishamvalisha pete. Alikuwa anacheza na mchumba wake Umeloa. Ile ngoma wewe unaionaje?
Bwana, ndio maana kwamba hivi sisi ambao tuko getini ama sisi ambao tuko ndani hapa tuna enjoy sana. Ile ngoma Umeloa bwana ni kali mno.
Bado haijatoka lakini tayari ushaiona kali.
Kali mno. Yaani ninaposema kali mno kwa sababu sisi tunapata nafasi kidogo ya kusikiza kidogo kwa urefu. Ingawa hatumalizi yote ila kwa urefu wake tofauti na mashabiki wengine. Kwa na nimesikiza kwa urefu wake lakini nimegundua kwamba hii ngoma ni kali mno. Ikitoka da sijui itakuwaje huko mtaani. Ndio.
Naam, na pia vile vile katika ile challenge ambayo tumemwona Harmonize ameianzisha pale. Naam. Ukiwa kama mlinzi bwana, sasa hapo tunataka tuzungumzie swala zima ambalo limetuleta hapa siku hii ya leo. Ni issue ya Harmonize bwana. Leo tumeona wamekuja hapa watu ambao wamevaa magwanda, mtaani wanaita magwanda au kwa jina ambalo ni rasmi kabisa wanasema kwamba ni nguo za jeshi. Hebu tuambie bwana, hii issue iko vipi? Na hali ilikuwaje? Ilikuwa ni muda gani na zilikuja gari ngapi? Ulivyoona ni wanajeshi ilikuwaje, au walitoa taarifa kabla hawajaja?
Cha kwanza hapa lazima mimi nipate taarifa kwamba kuna wageni wanakuja, ili mradi tu niwe na makini na geti, kwa sababu kama isipokuwa taarifa mimi siwezi kufungua geti. Hilo ndio la kwanza kabisa. Kwa hiyo nilipata taarifa kwamba kuna wageni wanakuja na ni serikali, kwa sababu wale ni watu wa serikali. Ndio.
Na je, kwa watu hawa wa serikali bwana, walivyokuwa wanakuja waligonga hodi? Kwa hiyo habari, taarifa ulishapewa?
Taarifa nishapewa awali kwamba kuna kama nusu saa zima, nusu saa hivi kuna wageni watakuja, kwa hiyo tayari na watakuwa ni watu wa serikali, basi niwe nadhifu. Niwe nadhifu sababu ni watu ambao wako kwenye system. Ndio.
Ndio.
Na walivyofika utaratibu ulikuwaje?
Utaratibu ni kama kawaida, utaratibu wa kazi, lazima nikague magari, lazima niangalie nani amekuja, kwa sababu huo ndio utaratibu wa kazi. Kwa hiyo nilikagua magari yao yote na nilijua ni nani wamekuja, nihakikishe kwamba ndo wenyewe ni watu ambao wanastahili kuja hapa na wafungulie geti. Ndio.
Na ulivyowafungulia labda ukuwa na wasiwasi kwamba hawa wamekuja kufuata nini au sababu ya wao kuja wewe ulikuwa unaifahamu?
Sababu kiukweli mimi sijajua, ila nahisi kwa sababu tuliegewa kwamba kuna watu wanakuja, watu wa serikali, tunahisi kwamba mimi na Zuena bwana tukikaa hapa sometimes tunapiga piga story na tunajua taarifa kwamba Zuena andae chakula fulani kwa ajili ya wageni fulani, na mimi naambiwa kwamba niwe tayari kwa ajili ya wageni fulani. Kwa hiyo tunagewa zile inti wanasema wenyewe, vile kidokezo cha juu. Ila sijajua sababu hasa ya wao kuja hapa ni nini, siyafahamu. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni siri nzito. Hata wewe mwenyewe mlinzi hapa ufahamu yani.
Hiyo ni siri nzito, ila tunahisihisi tu. Tunahisihisi mimi na Zuena tunahisihisi kwa sababu ndio tunashinda hapa muda mwingi, tunahisihisi tu. Ndio.
Bwana Harmonize anajiita jeshi. Na Harmonize tumemwona kwamba ni mtu ambaye of course ameshafanya vitu vingi sana. Sasa ujio wa hawa maaskari wanajeshi hawa kuja nyumbani kwake, wewe unavyohisi, unavyoona kama mnavyohisi wewe na Zuena kama mmelidiscuss hili swala, unahisi kwamba labda alishawahi kuzungumza labda Harmonize kwamba kuna issue fulani anataka kufanya na wanajeshi au kuna issue fulani au ana ndugu ambao ni wanajeshi mnavyohisi nyinyi hasa ni nini ambacho kimewaleta hawa wanajeshi hapa leo?
Kiukweli kabisa naomba niseme kwamba hii ibaki kuwa siri ya kambi, kwa sababu hata yeye mwenyewe Harmonize bado haja expose swala hili, hao wanajeshi wamekuja kufanya nini hapa nyumbani kwake. Sasa mimi nikisema kwamba wamekuja kufanya kitu fulani, nitakuwa namkosea heshima na nitakuwa navunja miko yangu ya kazi. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho Harmonize amewaitia hawa wanajeshi nyumbani kwake, tutafahamu. Ndio.
Na kwa wale maaskari walikuwa wangapi labda waliokuja hapa leo?
Wale walikuwa ni wapo watatu. Wapo watatu, kuna mwanamke mmoja, mwanadada, lakini wengine ni wawili wa kiume. Ndio. Ndio, na kila mmoja amekuja na gari yake. Ndio.
Kwa hiyo zilikuja gari tatu hapa.
Na ving'ola juu kwa sababu wale ni watu kidogo wapo katika nafasi za juu kidogo. Ndio.
Yaani wamekuja na ving'ola.
Ving'ola kama kawaida vimekuja hapa. Mimi nikafanya inspection zangu, nikakagua kama kawaida, nikaruhusu wakaingia ndani. Ndio.
Sasa katika wale watatu ulivyowaona wewe, ukiwa na wewe pia ni mtu wa ulinzi, ulivyowaona wale pale bwana, vyeo viko vipi? Ni waaskari watu wazito au ni wanajeshi wa hawa ambao wana cheo cha chini au ni cheo cha juu, yani watu wazito wameshuka hapa leo?
Wale kiukweli ni watu wazito, na kama unavyojua jeshi bwana, watu wake ni wakubwa wakubwa tu. Kwa hiyo wale ni watu wazito, na ukiangalia vizuri kwenye ile Insta story ambayo amepost Harmonize, ukiangalia vizuri tu utagundua yule mwanadada pale ana nyota tatu.
Nyota tatu.
Nyota tatu. Kwa hiyo sio jambo la kawaida na sio watu wadogo. Na mpaka amefika hapa na ving'ola, sio watu wa kawaida. Ni watu wakubwa, ni watu ambao wako vizuri. Mimi nilipofika hapa nimepiga saluti.
Walivyofika tu.
Alipofika nikapiga saluti kwa sababu wale ni wakubwa zangu katika kazi. Kwa hiyo lazima saluti ihusike. Ndio.
Na labda umepata nafasi labda ya kuzungumza nao hata mawili matatu kuhusiana na ujio wao hapa?
Ujio wao mimi umenisaidia kitu kidogo. Niwaambia tu kwamba na mimi sasa hizi uniform sasa zinabidi kidogo ziwe za mabaka mabaka ili tuende sawa na Harmonize. Kwa hiyo wakasema basi tutashughulikia swala lako, kuwa na uvumilivu na kuwa na subira. Ndio.
Kwa hiyo wewe una mpango wa kuingia jeshini?
Huo mpango utakuwepo kwa sababu watu waliokuja hapa ni wazito, na bosi wangu anihakikishia kwamba jambo hili atalishughulikia, na mimi namuamini bosi wangu bwana, sio mtu wa longolongo, sio mtu wa kupinda pinda.
Na umeshazungumza na Harmonize mwenyewe?
Baada walipoondoka nikazungumza naye nikamwambia, bwana bosi, nifanyie mimi mpango nipate gwanda niende sawa na wewe.
Yaani wote muwe jeshi kwa jeshi.
Wote tuwe jeshi kama kawaida. Jeshi Konde Boy jeshi. Ndio.
Naam. Na labda kama unakumbuka vizuri ujio au ugeni ambao umeupokea leo ulikuwa ni muda gani?
Ni masaa machache tu nyuma. Yaani kama masaa mawili, ilikuwa ni mida ya saa jioni, saa 11 hivi jioni. Unajua watu wazima na watu wazito mida ya kutoka ni jioni jioni. Jua limepoa kidogo. Ndio.
Kwa hiyo hawa jamaa hawa leo walitimba hapa majira ya jioni. Na Labda katika ujio wao wamekuwa ulivyowaona, labda walikuwa katika hali gani? Yani walikuja kwa sharishari au walikuja friendly, yani kiurafiki zaidi?
Ah, wamekuja kirafiki zaidi. Yaani nahisi kuna kitu ambacho kinakuja kizito. Sijajua ni nini, ila kuna kitu ambacho kinakuja kizito. Yaani kati ya Harmonize na jeshi kuna kitu kinakuja. Sasa sijafahamu ni nini, ingawa nipo hapa getini, lakini sijafahamu ni nini, lakini ni kitu ambacho ni kizito. Siwezi kuelezea, ila ni kitu ambacho kizito. Ndio.
Kwa hiyo wanajeshi hao inaonekana kwamba wamemfuata Konde Boy jeshi vile vile, kuna kitu wanataka kufanya naye bila shaka.
Kwa sababu wameshuka hapa na makaratasi na mapeni, wanaandika andika vitu na wanafurahi kabisa. Na wamekula hapa msosi wa kutosha. Wamefurahi yani Konde Boy ameenjoy, Chopa naye ameenjoy kwa sababu Chopa ndo alikuwa anaongoza. Konde Boy alikuwa anaongea naye yule jamaa kidogo mnene mnene, alikuwa anaongea naye, lakini Chopa alikuwa mbele, alikuwa anaongoza nini, wameangalia mazingira ya hapa, wameenjoy safi. Ndio.
Na Chopa tunafahamu kwamba Chopa ni assistant manager wa Harmonize. Naam. Chopa yeye alikuja nao au Chopa alikuwepo au Chopa wao wanajeshi walikuja afu Chopa akafuata?
Ah, wanajeshi walitangulia kwanza, Chopa kafata. Na hisi kuna kwa labda kulikuwa na mawasiliano kwamba Chopa bado amefika, wazee hapa, hebu sogea. Kwa Chopa akasogea faster. Ndio.
Kwa ushirikiano wenu wewe hapa Konde Gang labda na Konde Gang members wengine ni uko vipi, yani mahusiano?
Ah, mahusiano kiukweli yako safi kabisa na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hapa tunaishi kama familia, tunapendana na kila mtu anathamini kazi ya mwenzake, hatuvunjiani heshima na tumewekeana mipaka ya kazi. Ndio.
Na labda kwa kumalizia malizia, Kwa kumalizia malizia, labda ukiwa kama mtu wa usalama hapa kwa Harmonize Konde Boy hapa, hebu tuambie labda cha kumalizia malizia ni kipi ambacho unataka kuzungumza kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na kazi yake ya mziki, kuhusiana labda na ujio wa wanajeshi hapa nyumbani kwa Harmonize jioni hii ya leo.
Tukianza na mziki, watu tu wawe tayari kwamba na wawe attention kwamba Konde Boy anaachia Umeloa. Ehe, wajue kwamba Umeloa inakuja, kwa watu wakae mkao kula, wasubiri Umeloa kwa hamu kabisa. Lakini tukizungumzia swala la ujio ambao umekuja hapa, huu ni ujio mkubwa, watu wategemea makubwa kutoka kwa Harmonize na jeshi la kujenga taifa, nazungumzia JWTZ. Kwa hiyo watu wakae tayari, wawe attention yani katika Umeloa ngoma hii.